Mahafali ya 11 ya darasa la 7 tarehe 15 Julai 2023. Ifuatayo ni risala ya wanafunzi wa darasa la 7. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwalimu mkuu wa shule, waheshimiwa masista waenezi wa Injili ya Maria, Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya shule, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa walimu na wafanyakazi wa shule, wanafunzi wenzetu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu wa darasa la 7 tunapenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali kushiriki nasi katika sherehe yetu na kuwa mgeni rasmi. Tunafahamu unayo majukumu mengi ya kibinafsi, lakini umeacha yote na umekubali mwaliko wetu. Kwa niaba ya serikali ya wanafunzi wa shule yetu tunakushukuru sana na karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi kati yetu tulianza masomo hapa shuleni mwaka 2017 tukiwa idadi ya wanafunzi 71. Leo hii tunamshukuru Mungu tunahitimu wote wanafunzi 71. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulijiunga na shule hii tukiwa wadogo sana. Tumelelewa hapa na leo hii tunamshukuru Mungu kumaliza darasa la 7. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa masista waenezi Injili wa Maria na walimu kwa taaluma aliyotupatia, wapishi wetu kwa kuboresha afya zetu kwa kipindi chote tuwapo shuleni, madereva kutusafirisha salama tujapo shuleni na turudipo nyumbani, wafanyakazi wengine wote kwa mchango wa shughuli mbalimbali na malezi bora aliyotupatia na mafunzo mbalimbali kwa kiwango cha elimu ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa masomo tunawashukuru masista na walimu wetu kwa moyo wao wa upendo na malezi bora. Walimu hawa wamekuwa wakitusaidia sana kwa kutumia muda wao hasa asubuhi kabla ya ratiba ya masomo kuanza, na pia wakati wa mapumziko mchana na siku za Jumamosi kwa mazoezi mbalimbali kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa taaluma darasa la 7 shule imekuwa ikifanya vizuri kuanzia mwaka 2013 mpaka 2022. Wanafunzi wote waliweza kufaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Katika mitihani ya utamilifu yani moku, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri. Tunaomba mjiunge nasi kumshukuru Mungu kwa mafanikio haya na mtuombee matokeo mazuri zaidi katika mtihani wa taifa tunaotarajia kufanya hivi karibuni, kwani bila Mungu hamna kinachowezekana. Aidha, tumejifunza masomo ya kompyuta na tumefikia hatua ya kufanya kazi mbalimbali kwa kutumia kompyuta, vishikwambi kwa kufanya mazoezi yote ya ndani kama mitihani ya ndani sisi wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazidi kuwashukuru sana wazazi na walezi wetu kwa ushirikiano wao wa dhati katika swala zima la ada na michango mingineyo. Tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili awajalie neema na baraka na awazidishie maradufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utunzaji wa mazingira shule yetu haipo nyuma. Tumefanikiwa kuotesha na kutunza miti ya aina mbalimbali na kuboresha mazingira kama unavyoona. Hizi ni juhudi zilizofanywa na uongozi wa shule, walimu na sisi wenyewe wanafunzi. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya shule yetu inakabiliwa na changamoto kadhaa. Nazo ni: bado tuna changamoto kubwa ya upungufu wa miundombinu kama mahali pazuri kutengenezea maakuli, yani chakula, na mahali pa kukaa pamoja kama familia na kula mlo wa mchana, yani bwalo na jiko. Tunaahidi kuhimiza wazazi wetu na wote wenye mapenzi mema pamoja na uongozi wa shule mlitilie kipaumbele ili wadogo zetu wasile nje kama tulivyofanya sisi. Pia changamoto ya kutokuwa na bweni, kwani tunatamani kupata muda wa kujisomea masomo ya jioni tukiwa wote kwa pamoja. Tuwapo nyumbani tunakosa muda muafaka kujisomea kutokana na kubanwa na shughuli nyingi za majumbani. Ingawa ni mojawapo ya majukumu yetu kujishughulisha na kazi za nyumbani, lakini tunashauri wanafunzi wapate bweni angalau kuanzia darasa la 5 ili wapate muda wa kujisomea. Hii itawasaidia kuinua taaluma yao na ufaulu mzuri wa shule. Hivyo tunaomba uongozi wa shule akishirikiana na wazazi na kamati ya shule mlitazame kwa jicho la pekee zaidi na kulipa kipaumbele. Changamoto nyingine, ulipaji wa ada Kwa wakati. Tunaomba wazazi na walezi wetu wajitahidi kulipa ada kwa wakati ili kutuepushia usumbufu wa kurudishwa nyumbani, hali inayopelekea kukosa baadhi ya mitihani, vipindi na mada muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa mapendekezo kwa uongozi na kamati ya shule itafute ufumbuzi wa changamoto hizo ili kuleta ufanisi wa shughuli za hapa shuleni. Wanafunzi wenzetu mnaobaki, tunawatakia maendeleo mazuri, mzingatie sheria za shule, utii kwa wakubwa na wadogo, msome kwa bidii, kwani elimu ni ufunguo wa maisha, kwani hata maandiko matakatifu yanasema, mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Mithali sura ya 4 aya 13. Pia mzingatie kauli mbiu ya shule yetu inayosema mtoto ni hazina, yani a child is a treasure. Tunahitimisha kwa kumshukuru Mungu kwa malezi tuliyopata kutoka kwa walezi wetu, yani masista, walimu na wahudumu wote wa shule hii, bila kuwasahau wapishi wetu kwa uboreshaji mzuri wa miili yetu, kwani mtuonavyo sisi wanafunzi wote ni kwa juhudi zao, na shukrani za dhati ziwaendee madereva yetu kwa kuzingatia usalama wetu kwa kipindi chote tulichokuwepo shuleni. Tunaahidi kuendelea kuikumbuka na kuithamini shule yetu, kuyaishi kimatendo yale maadili tuliyopewa hapa shuleni. Tunahakikishieni kuwa tutaitangaza shule kimatendo kwa kuishi vizuri, nidhamu njema, maadili mema, pia kwa matokeo mazuri. Tunaombea baraka za Mwenyezi Mungu ili shule yetu izidi kupata mafanikio na kutoa malezi bora kwenu wadogo zetu. Karibuni sana Holy Childhood. Kwa haya machache tunasema kwaherini na asante sana. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa darasa la 7 2023.
Mungu ibariki watoto wa Tanzania. Mungu abariki watoto wa Afrika. Mungu abariki wazazi na walezi wetu. Mungu ibariki Holy Childhood. Amina.